Wengi umewafanya kunywa sumu akajua, na wapo wengine umewafanya kaumia, umewafanya machoni wakaria. Love Hazard. Umewafanya kunywa sumu akajua, na wapo wengine umewafanya kaumia, umewafanya machoni wakaria. Love Hazard, Wazadi, Love Hazard, Love Hazard, Love Hazard, Love Hazard, Love Hazard, Love Hazard, Love Hazard.
Nimesema mpaka nimechoka. Ndoa yote haijafika hata mwaka mmoja. Umeshaanza kubadilika kiasi. Nimeamini yale maneno wanasema kwamba huyo mwanamke anakwenda kumuoa sio bora.
Umemaliza? Umeweza kuongea uchungu wako? Sisi tena tunaongea na vitatu, kila na vitatu mdomoni kwa sababu unajua kuongea. Kwani unataka mwanamke wa aina gani?
Sitaki nikuone tena ndani mwangu, umeelewa mwanamke? Sitaki nikuone mwanamke.
Kuna matatizo gani lakini?
Naomba ondoka ndani mwangu, sitaki nikuone.
Nitoke niende wapi? Niende wapi?
Kuona ukikanyaga ndani. Mbavu mkubwa, sitaki nikuone ndani hapa. Sitaki nikuone umekanyaga hapa. Wewe hapa. Sitaki nikuone umekanyaga tena ndani. Ondoka ndani mwangu.
Ama kweli wewe sio mwanaume. Hivi kweli hii ndio zamana aliotupa Mwenyezi Mungu ya kuwatunza na kuwalea wanawake? Wewe mwanaume wa aina gani usiyejua kuwa mwanamke ana kiungo muhimu cha kumpigia?
Umenitusi sana. Pumbavu chizi fresh mmoja usongea unaongea nini? Huu ni ugomvi na mke wangu, unaongea nini wewe?
Mwanangu, nini tena na mizigo asubuhi asubuhi yote eh? Uchoki wewe mwanangu? Mwanangu, hata mwezi bado. Unahitaji uwe na moyo wa uvumilivu mwanangu, eh? Wewe kila siku na mabegi unakuja nyumbani. Ndoa ina mambo mengi mwanangu, unahitaji ujitahidi sana.
Mimi nimechoka mama, siwezi mama, kila siku kudharaulika, kutukana kila siku mama, mimi siwezi, nimechoka.
Mimi mama yako nimeyavumilia mengi, usinione niko hivi.
Uvumilivu gani mama, kila siku mtu unatukanwa tu mbele za watu mama, hapana. Mimi siwezi.
Unahitaji ujitahidi mwanangu, wanaume wote wako hivyo, hamna mwanaume ambaye ni mzuri.
Mama ananisema, ananinyanyasa, bado haitoshi, nafikia tu mpaka kunitupia nguo zangu za siri nje mama, naendelea tu kuvumilia. Mimi siwezi.
Unahitaji uwe na moyo wa uvumilivu mama, vumilia, kifua hiki kibebe.
Mama, mimi siwezi.
Hey. Hata hao wazee wa zamani hawakumaanisha uvumilivu wa design hiyo. Walimaanisha uvumilivu ndani ya maisha ya ndoa, wakimaanisha ya kuwa mateso unayoyapitia sio ya kutukanwa wala kunyanyaswa, kudhalilishwa, si mateso hayo. Uvumilivu waliokuwa wanauzungumzia wao ni kuvumilia shida na raha ambazo unazipitia ndani ya familia yako. Hivyo basi, nampa pole sana binti yangu. Najua hili ni chaguo alilolichagua yeye mwenyewe, lakini mvumilivu hula mbivu. Wazee wa zamani walisema maneno yao, lakini misemo yao hii iliisha pale tu wao walipofariki. Sisi hatuitumii.
Salama. Jana ulifanya nini lakini?
Jana nilikuwa bibi.
Hapana, hutakiwi kufanya vitu kama vile pale. Wewe ni mwanafunzi. Alafu kitu unachofanya hakichi maana. Unadhani wazazi wako pia mimi nakaa kuangalia kwa nini?
Nisamehe Ndio.
Kweli. Sawa,
Sawa.
Na advice. Salama. Kwenye hili kuhakikisha kama nakupenda na kukulinda na kitu.
Kitu gani hicho?
Sio na pressure.
Hichi ni nini tena?
Hivi vitu majira kwa mwaka. Majira kuzuri sana. Yaani mapenzi yetu yote yatakuwa
Kwani nitaweza kweli kutumia?
sababu ni sawa.
Ama kweli serikali inakosea sana, inawatetea hawa mabinti hali ya kuwa wao wenyewe wanaishi maisha ya ajabu. Eti wanakuambia ukitembea naye miaka 30. Je, ukikimbia naye si miaka 100? Hivi na hawa vijana hawajaona mabinti wa kutembea nao mpaka hawa wanafunzi? Hawaoni kwamba tunawakandamiza? Hawajui ya kuwa mwanamke elimu yake ni ndogo sawasawa na elimu ya chekechea? Ama kweli tunawaharibia maisha yao. E Mungu, linusuru hili taifa.
Skola, habari ya kuamka. Mbona umenuna Skola? Najua nimekukosea, naomba unisamehe. Lakini Skola, hata wewe uliniacha mimi katika kipindi kigumu. Kwa nini nilikukosea? Sikutambua thamani yako, nimeshindwa kukulinda. Skola, chozi la mwanamke asiyekuwa na hatia ni laana kubwa kwa mwanaume. Skola, naomba unisamehe, nisamehe Skola. Skola.
Skola, Skola, Skola. Wengi umewafanya kunywa sumu akajua, na wapo wengine umewafanya kaumia, umewafanya machoni wakaria. LOVE HAZARD. Umewafanya kunywa sumu akajua, na wapo wengine umewafanya kaumia, umewafanya machoni wakaria. LOVE HAZARD, wazadi, LOVE HAZARD, LOVE HAZARD, LOVE HAZARD.